Tunazungumzia bado masuala ya mke na mme kuomba Green Card Lottery. Swali ambalo linaulizwa na watu wengi mara kwa mara ni kwamba je, kama mimi ni mwanaume nimefunga ndoa, naruhusiwa kuomba? Na kama vile vile naruhusiwa kuomba, je, na mke wangu anaruhusiwa kuomba? Je, mke na mme wanaweza kuomba wote? Jibu lake ni rahisi sana, ndiyo. Na tunawashauri mke na mme wote muombe. Uombe kama main applicant au tuseme ni principal applicant. Maana yake kama ni mme anaitwa John, John atasema amefunga ndoa na Janet. Maana yake akishinda John atakuja na Janet, atakuja na mke wake. Na kama na watoto atakuja kuweka na watoto, atakuja John, mke wake Janet na watoto. Janet ataenda kwenda kuapply. Atakavyokwenda kuapply kama main applicant lazima aseme amefunga ndoa na nani? Na John. Na ataweka watoto wake hapo. Maana yake ni kwamba Janet akishinda atashinda pamoja na familia yake ambao ni John, na atakuja pamoja. Swali hilo linaendana na swali lingine nataka kufanana na hilo hapo, ambalo tunasema kwamba je, serikali ya Marekani huwa inatoa kipaumbele cha watu ambao wamefunga ndoa kuweza kushinda Green Card Lottery? Kwa sababu kuna msemo huku mtaani ukifuatilia kusearch kwamba if you are married you have higher chances of winning kulikoni single person, kwamba mtu ambaye kwenye ndoa ana chance kubwa ya kushinda kulikoni mtu ambaye hajafunga ndoa. Matokeo yake haya wanadanganya watu kwa sababu hawajui kwa nini tunasema vile. Basi matokeo yake yanataka kufanya mtu boyfriend na girlfriend wadanganye kwamba mimi ni mke na mme. Wanadhani kwa kusema kwamba mimi ni mke na mme basi mimi nashinda. La hasha, hushindi kwa sababu wewe umefunga ndoa. Utashinda kwa sababu mtakuwa mna chance mbili. Kumbuka kwenye Green Card Lottery kila mtu ana apply mara hii mara moja. Kwa all have equal chances. Lakini ukiwa mke na mme, maana yake kwamba mwanamke anaomba akishinda kuja na mme wake, mwanaume anaomba akishinda kuja na mke wake. Maana yake ni kwamba ni two people in the same family, kwamba mmoja akishinda anapata na mwenzake, mwingine akishinda anakuja na mwenzake. Maana yake ni nafasi mbili tofauti na mtu ambaye ni single. Ikitokea kama mtu ni husband and wife, lakini akaomba tu husband akasema nimefunga ndoa, mwanamke asipoomba, yule mtu ni the same as a single person, kwa sababu anakuwa na single application, anakuwa na one application katika diversity visa lottery. Kwa hiyo hakuna kwamba kipaumbele kinapewa kwa watu waliofunga ndoa. Serikali Marekani haijali kwamba uko married, uko single, sijui uko nini, haijali kuhusiana na hicho kitu. Hawatoi kipaumbele kwa kile kitu cha namna ile pale. Ni kwamba sema mkiwa mke na mme mnakuwa mna chance mbili tofauti akiwa na mtu ambaye ni single akiapply peke yake. Huo ndio tofauti na namna ile pale. Kwa hiyo usidanganye kwamba wewe uko married kama uko single. Ila kama uko married na kushauri apply wewe kama main applicant, chukua na spouse na yeye apply kama main applicant, ili muwe mna chance mbili za kuweza kushinda. Ninafahamu watu ambao mwanaume ameshinda, mwanamke akushinda, mwanamke ameshinda, mwanaume ameshinda, na ninafahamu watu ambao mwanamke na mwanaume wote wameshinda. Nitakupa mfano mmoja wa familia moja ya Kitanzania. Na mifano miwili, lakini nitakupa mfano mmoja wa Tanzania. Waliomba Green Card Lottery mara ya kwanza. Walivyoomba, mwanaume akashinda. Alivyoshinda, bahati mbaya ni kwamba wameshapewa mpaka tarehe ya interview, Tanzania ikawa katika travel ban, kwa hiyo hawakuweza kufanyiwa ile interview. Kwa sababu waliomba mwaka unaofuata, ikatokea sasa mwanamke na mwanaume wote wakashinda. Kwa hiyo yes, unaweza kuwa na chance ukishindwa, mmoja akishinda mwingine anashinda, anashindwa, au mnaweza mkashinda wote katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo hakikisha kwamba unavyokwenda kuapply, kama umefunga ndoa, wewe na your spouse lazima wote mfanye application ili muweze kuincrease chances, muwe na chance mbili kuliko ukiapply kama ni married just wewe kama wewe, afu na ignore spouse wako kuweza kuapply. Hiyo mnakuwa mnajipunguzia nafasi ya kuweza kushinda.